Habari za Ulimwengu.
Mimi ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari wake. Ukraine yaamua kupunguza uwepo wa wanadiplomasia wa Iran nchini mwake. Umoja wa Mataifa waiomba Iran kuacha kutumia nguvu kubwa dhidi ya waandamanaji. Na Marekani yataka utulivu katika mazungumzo na China kuhusu Taiwan. Habari kamili. Kiev. Kiev imesema jana ya Ijumaa kwamba itapunguza uwepo wa wajumbe wa kidiplomasia wa Iran nchini humo baada ya kuipatia silaha hasimu wake Urusi. Sehemu ya taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Ukraine imesema kuipatia silaha Urusi ili kupigana vita dhidi yake ni kitendo ambacho si cha kirafiki na kimeathiri pakubwa uhusiano kati ya Ukraine na Iran. Mapema jana Kiev ilisema imezidungua ndege nne zisizotumia rubani zilizotengenezwa na Iran zilizoushambulia mji wa bandari wa Odessa, hatua iliyosababisha Rais Volodymyr Zelensky kuilaumu Tehran kwa kuwadhuru raia na uhuru wake. Umoja wa Mataifa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amevitolea mwito vikosi vya usalama vya Iran kujizuia na matumizi yasiyo na maana ya nguvu dhidi ya waandamanaji wanaoipinga serikali yaliyochochewa na kifo cha mwanamke aliyefia mikononi mwa polisi. Aidha, ameziomba pande zote mbili kujizuia ili kuepusha machafuko kusambaa zaidi, hii ikiwa ni kulingana na msemaji wake Stefan Dujarric. Dujarric aliwaambia waandishi wa habari kwamba wana wasiwasi kufuatia ripoti za waandamanaji kudhibitiwa kwa nguvu kubwa na kusababisha vifo na wengine kujeruhiwa, na kuziomba mamlaka kuheshimu haki za uhuru wa kujieleza, mikusanyiko ya amani na kuunda vyama. New York. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametoa mwito wa utulivu katika mazungumzo kuhusu Taiwan alipokutana na mwenzake wa China. Blinken na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi wamekutana wakati mivutano iliyoongezeka ikionyesha dalili ya kupungua. Blinken alikutana na Yi kwa dakika 90 pembezoni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, katika mazungumzo ambayo afisa wa Marekani ameyaelezea yalikuwa ya wazi mno na yaliyojikita zaidi katika suala la Taiwan. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, Blinken alisisitiza umuhimu wa amani na utulivu katika ujia wa Taiwan ili kuhakikisha usalama wa kikanda na ulimwengu kwa ujumla. Washington. Rais wa Benki ya Dunia David Malpass amesema jana kwamba hatajiuzulu baada ya ukosoaji mkali dhidi ya matamshi yake aliyoyatoa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Malpass mapema wiki hii alishindwa kutoa jibu la moja kwa moja alipoulizwa iwapo utoaji wa nishati ya mafuta umechangia ongezeko la joto duniani, na badala yake alisema yeye si mwanasayansi. Kwenye mahojiano na gazeti la Politico Friday hapo jana, Malpass amesema hatajiuzulu na wala hajaombwa kufanya hivyo na serikali yoyote mwanachama wa benki hiyo. Malpass aidha amesema Benki ya Dunia inachukua hatamu ya uongozi katika masuala ya hali ya hewa na kuongeza kuwa ni wazi nishati ya mafuta inayotokana na shughuli za binadamu huchangia mabadiliko ya tabia nchi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anatarajiwa baadaye leo kwenda nchini Saudi Arabia kabla ya kuzuru Umoja wa Falme za Kiarabu na Qatar ambao ni wenyeji wa michuano ya Kombe la Dunia inayofanyika mwishoni mwa mwaka huu. Duru za serikali zimeliambia shirika la habari la DPA kwamba masuala muhimu kwenye ziara hiyo ya kwanza ya Scholz kwenye rasi ya Arabuni yatakuwa ni pamoja na mzozo wa nishati nchini Ujerumani pamoja na kuzungumzia hali ya haki za binadamu na usalama. Bado haiko wazi hata hivyo iwapo kutafikiwa makubaliano ya kupeleka gesi kutoka kwenye ukanda huo hadi Ujerumani. Akiwa Jeddah, kansela anatarajiwa kukutana na mwanamfalme Mohammed bin Salman. Kesho Jumapili, Scholz Atazuru Qatar ambako Berlin inajaribu kuingia makubaliano ya gesi. Kiev. Maafisa wa Ukraine katika jimbo la Kharkiv wamesema jana kwamba miili 447 imefukuliwa katika makaburi ya pamoja karibu na mji wa Izium uliokombolewa kutoka kwa wanajeshi wa Urusi. Mwendesha mashtaka wa Kharkiv amesema kupitia mitandao ya kijamii kwamba miili yote katika mji huo imekwisha fukuliwa. Amesema miili 30 ilikuwa na alama za kuteswa kama kufungwa kamba shingoni, kufungwa mikono na wengine walikuwa wamevunjika mbavu na majeraha ya risasi. Miongoni mwa miili hiyo 425 ilikuwa ya raia, mitano ya watoto na 22 ya wanajeshi wa Ukraine. Kulingana na mwendesha mashtaka huyo, Ukraine itachunguza vyanzo vya vifo hivyo na hatimaye kuchukua hatua zinazofaa dhidi ya jeshi la Urusi. Na hatimaye Addis Ababa. Mgomo wa waongoza ndege umesababisha kusitishwa kwa safari kwenye viwanja kadha vya ndege kwenye mataifa ya Magharibi na Afrika ya Kati jana Ijumaa. Muungano wa vyama vya waongoza ndege hao USYCAA ulianzisha mgomo majira ya saa 2 za asubuhi hapo jana, ukishinikiza mazingira bora ya kazi. Mgomo huo unaohusisha wafanyakazi wa usalama wa ndege barani Afrika na Madagaskar, ASESNA, wanaodhibiti safari za angani katika mataifa 18 ya Afrika ulitarajiwa kudumu kwa masaa 48. Ndege za kuingia na kutoka Ivory Coast, Burkina Faso, Mali, Senegal na Cameroon miongoni mwa mataifa mengine ziliathirika. Wafanyakazi hao wamesema watahudumia safari muhimu tu kama za ndege za jeshi na misaada ya kiutu hadi madai yao yatakapofanyiwa kazi. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Baada ya kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu, karibu sasa katika safu yetu ya uchambuzi asubuhi ya leo ya Jumamosi, Septemba 24. Miongoni mwa yale tuliyokukusanyia msikilizaji ni pamoja na Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani anaanza ziara ya siku 2 nchini Saudi Arabia. Ni yepi yanayotarajiwa kujadiliwa? Urusi yaendelea kulaaniwa na jumuiya ya kimataifa kwa kuendesha